Niffer, wanasema ogopa sana dunia ikichagua kuwa adui yako asiyekuhofia. Hongera kwa kushinda vita mioyo ya Watanzania. Huwa inachukua miaka mingi sana kuona binti mdogo na mwenye maono akipokelewa kama shujaa na mtetezi wa kesho ya wanyonge. Ilianza kama aibu, ikaja vita sirini, na sasa ni ushindi wa wazi upande wako. Kutoka kwenye sauti zinazotisha na kukatisha tamaa na maombi mengi ya anguko lako hadi kurudi na begi lenye imani za watu kibao wanaokufuatilia. Wala hizi sio nyakati za jibu la nani adui yako aliyekuwa na kuchekea kirafiki, na hizi hazifanani na kipindi cha kuwajua wanafiki wako. Niffer, na kufananisha na binadamu aliyekufa na kuhudhuria mazishi yake mwenyewe. Umeona machozi ya kweli na huzuni za kuigiza kutoka kwa waja wale ambao walikusifu kwa uthubutu wakaenda pembeni kusema una kierere. Ndio sasa una Niffer Foundation. Walichotabiri ni anguko la kutupwa katikati ya ziwa kubwa ulio na samaki ilhali hujui kuogelea. Sasa wanakushangaa unavyorudi bila kulowana. Kuna wakati Mungu ana kawaida ya kumuinua mja wake kwa kumshusha kwanza. Thamani ya ubinadamu wako ni utu uliobarikiwa. Wakati tukitegemea baada ya misukosuko kae chini na kujilaumu kwa kila kitu, wewe umeanzisha foundation iliyokubaliwa na Mungu, serikali mpaka Watanzania wenzio. Wakikuuliza wae kuna walioshangilia maumivu yako, wajibu Niffer ni kizazi adimu kilichokuja duniani kuthibitisha ukuu wa Mungu. Endelea kuishi kwa neema zake.